Karibu
katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii.
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up. Shamba Shape Up imetembelea maeneo mengi ya ukanda huu: Kenya, Uganda, Shamba Shape Up Uganda!
Welcome!
Na Zambia.
Welcome
to Munda Makeover.
Tunapoanza msimu mpya wa upanzi, hebu tuangalie kile tunayohitaji kuzingatia kabla ya kupanda zao jipya. Nguvu ya shamba iko kwenye udongo. Udongo mzuri, mimea mzuri. Udongo mbaya, mimea mbaya. Ni hivyo tu.
Udongo, udongo, udongo ndiyo kitovu cha kila shamba. Katika kilimo cha mazao, hatua ya kwanza ya kufanikiwa kwa kilimo ni udongo wenye afya. Utajuaje udongo wako unaweza kulisha na kukuza unachotaka kupanda?
Hebu tujiunge na Agi na timu ya Shamba Shape Up kutoka Uganda anapozungumza na Stella, mkulima anahitaji kupata mavuno bora ya mahindi.
Kama mkulima, unaelewa madhara ambayo yameletwa na mabadiliko katika hali ya anga. Bila ardhi yenye rutuba, hatuwezi kuzalisha vyakula vya kutosha kulisha jamii zetu. Kwanza kabisa, tutahitaji kupima udongo wetu. Na ni nani bora kumuita zaidi ya daktari wa udongo? Bwana Etienne Joseph kutoka shirika la utafiti wa kilimo NARO. Upimaji wa udongo ni hatua mojawapo muhimu kuhakikisha mimea yako imepata mazao bora zaidi. Itakueleza kama unahitaji madini zaidi na pia itakujulisha aina ya mbolea unayopaswa kutumia na kiasi sahihi. Bahati nzuri, daktari wetu tayari alipima shamba letu wiki iliyopita. Tafadhali tueleze, kwa nini huna imani na upimaji wa udongo?
Ndiyo, haswa swala la upimaji wa udongo ni jambo ambalo halijazungumziwa hapa. Hata ukienda katika afisi za kilimo za wilaya, popote uendapo, haijasikika hapa Jinja. Tunaamini kuwa mashamba yetu ni bora, na kama ni hivyo, ni kwa nini niharibu pesa kwa kupima udongo?
Kwa nini unasema kuwa udongo wenu ni bora?
Ikifika wakati wa mavuno, mahindi yangu huwa bora zaidi na maganda mawili. Ndio maana nina uhakika.
Kwa nini kupima udongo ni muhimu?
Mimea huhitaji madini mengi ardhini. Hivyo tukipima shamba inatupa ufahamu wa kujua kama tunaweza kuzidisha mazao yetu.
Kama mnavyoona, shamba langu ni kubwa mno. Je, nitalibeba shamba lote kwenda kwenye maabara?
Tukija katika shamba lako, tunalikagua na kwenda katika sehemu tofauti tofauti. Chukua sampuli tofauti kwenye shamba, kisha changanya vyema pamoja. Tafuta sampuli ichangamfu na kamili. Nitaweka alama na kupeleka kwenye maabara. Matokeo au majibu yatakusaidia kujua ni kipi kimepungua au ni kipi kimetosha, kipi cha kuongezewa na mmea gani itafanya vizuri hapa. Kwa hivyo Stella, haya ndiyo matokeo yako. Katika shamba lako tulipima mambo manne. Kwanza kabisa tulipima kiwango cha asidi, tukapata kuwa katika vipimo shamba lako lilikuwa na 6.59. Kumaanisha kwamba iko katika viwango vya asidi iliyoruhusiwa kwa mimea. Asidi si kali sana. Kitu kingine, tulipima nitrojeni shambani. Kiwango hicho shambani mwako kilikuwa ni cha chini kama 10, na kwa kawaida inapaswa kuwa 50 na zaidi. Pia tulichunguza fosferi. Kiwango kiko sawa, ila haikuzuii kuongeza.
Kama ingalikuwa chini katika vipimo, ingebidi uongeze kama nusu ya NPK kilo 50 ilivyopendekezwa na kushauriwa na maabara ili kupiga jeki fosferi.
Phosphorus is important
Phosphorus ni muhimu sana, maana inahamasisha mizizi na kuitia nguvu zaidi.
and also root development, because if the roots are small, then there is no way they can take nutrients.
Mizizi midogo haiwezi kuchukua madini kikamilifu kutoka ardhini.
And then the potassium is also important.
Mwisho kabisa tulipima potassium, manake ni muhimu pia, na tukapata kuwa kiwango chake kiko chini zaidi.
We tested it and we found out it is also low. Potassium is also required for nutrient uptake to enable the plant to take nutrients properly and also enable the plant to manage the water movement in itself.
Potassium pia inasaidia mimea kupata madini na kuichukua kutoka ardhini, na pia kutumia maji vizuri. Hivyo kiwango kikiwa cha chini, basi mazao pia yatapungua na yatafikia kiwango ulichotarajia.
So if you have low, then you get yield a bit lower than what you expected. So Stella, I would recommend
Stella, ningependekeza kuwa upate NPK 25 5 5. Itakusaidia na uweke kilo 50 kwa kila eka. Utawezaje kupima? Chukua kifuniko cha chupa ya maji unapopanda na ufunikie kwa mchanga. Mimea yako itaweza kufanya vyema ukifanya nilivyoshauri. Natumai utasaidika.
Labda nitajaribu baadaye.
Labda itakuwa vyema ujaribu ili uone tofauti.
Kipimo cha udongo kitakujulisha ni virutubisho gani vinahitajika kwenye udongo wako na mbolea sahihi ya kutumia. Lakini ili kuhakikisha udongo wako una afya wakati wote, ni wazo zuri kutengeneza mboji yako binafsi. Hebu turudi Kenya na tujifunze yote kuhusu hili na James, mkulima wa mahindi na mfugaji wa ng'ombe wa maziwa kutoka Kakamega. Nimemwomba Daktari Caroline Kundu, hapa leo anawakilisha Eco Business Fund, kutupa ushauri. James tayari ameshapokea mbolea yake ya kiasili alichonunua kwa wenyeji, lakini mwonekano wa sura ya Carol, sidhani kama amevutiwa. Hebu tujue nini kinafanya mbolea ya kiasili kiwe kizuri.
Uchezi na kazi.
Nimefika hapa nikakuta kuna mbolea hapa, ndio najaribu kuangalia.
Naam.
Kuna ya upande huu iko na clumps kubwa kubwa. Sijui Bwana James ulitoa wapi mbolea hii?
Aha.
Hii mbolea huwa nanunua kwa wenzangu, wakulima wenzangu.
Sasa Karo, kuna uwezekano kwamba hii ya nundu kubwa kubwa ilinyeshewa, hawakuigeuza ikawa na nundu kubwa kubwa hivi. Labda atatuelezea imekaa hapa muda gani?
Nimeileta ni karibu siku 5 hivi.
Siku 5 hivi.
Yeah.
Unaona sasa hayo ni makosa umefanya, kwa sababu ikikaa kwa jua hivi kuna madini ambayo yanapotea, na unajua ni mbolea inafaa isaidie mimea yako. Lakini tena amesema amenunua, nadhani kuna uwezekano aweze kujitengenezea mbolea kama hii hapa kwake shambani, akose kununua.
Inawezekana?
Inawezekana Karo, inawezekana.
He. Kama inawezekana, hiyo inaweza kuwa jambo zuri sana kwa sababu James, najua umetumia pesa kununua hii mbolea.
Nimetumia pesa mingi.
Ehe.
Yeah.
Hii mahali ya kuweka hii compost. Tunaiweka mahali popote ama?
Si mahali popote Karo, lazima tukague mahali ambapo panafaa. Jinsi nilisema, lazima iwekwe mahali ambapo kuna kivuli, kwa sababu kuna madini tutapoteza wakati tunaweka kwa jua.
Naam. Kuna maana gani ya kuwa na hii compost kwenye shamba yako?
Si ghali, kwa sababu ni material tu ambayo uko nayo kwa boma hapo, utaiweka alafu utapata mbolea yako. Pili, unaona mbolea hii iko na uzito, so wakati unaongeza kwa mchanga, structure ya mchanga inaboresha. So ukiongeza hii compost itawezesha mchanga kuwa na maji mengi kwa muda mrefu.
Kweli.
Aha.
Naona ni kama hapa pamekupendeza, tambarare.
Naona hapa ni pazuri, pako tambarare, pia kuna kivuli.
Kivuli.
Kwa hivyo patakuwa ni mahali pazuri sana kutengeneza compost.
Aha.
Tena naona ni karibu na mahali ambapo ng'ombe wake wako, kwa hivyo itakuwa rahisi kuleta uchafu kutoka pale kwa nyumba ya ng'ombe na kuweka hapa.
Naam. Aha.
Aha.
Karis, tunataka tuchimbe compost yetu.
Na hapa tutapima na tunatengeneza vyumba vitatu, kingine mita 2, kingine mita 2. So vikiwa vitatu itakuwa ni mita 6.
6.
Alafu upana mita 1.5 kwenda juu mita 1.5.
Kama kawaida Shamba Shape Up tuko tayari. Aya, sawa, tutamwacha Karis aendelee na kazi.
Asante.
Aha.
Sawa, mbao hizi hapa na tuko tayari kuanza. Karis anajenga akitengeza samadi yenye sehemu tatu. Sababu ya kufanya hivi ni kwamba inachukua miezi 3 mpaka 4 kuzalisha mbolea asili au mboji. Hivyo basi, kuwa na sehemu tatu, muda wote kutakuwa na mbolea tayari kwa ajili ya kutumika mwaka mzima. Ni muhimu kitengeza mbolea kiasili kiwe na paa.
Hii inaepusha jua la moja kwa moja. Mwangaza wa jua unaua vijemelea vinavyosaidia kutengeneza mbolea ya kiasili. Kutengeneza mbolea ya mboji, jaza sehemu kwa majani makavu na mabaki mengine ya shamba. Ongeza rojorojo wa samadi, mkojo na kinyesi kutoka kwa ng'ombe wako au mifugo mingine. Unaweza kuongeza majivu kutoka kwenye moto wa jikoni na vitu vya kikaboni kama vile mabaki ya jikoni. Usiweke chuma chochote, plastiki au kioo, kwani hivi havichambuki. Karis anatengeneza kitengeneza mbolea ya kiasili inayohitaji hewa, anaerobic composter. Aina hii ya kitengeneza mbolea ya kiasili inahitaji kugeuzwa kila wiki. Pia ni vizuri kuongeza maji unapofanya hivi. Hii inafanya mchanganyiko kuoza vyema na kuwa na virutubisho vingi. Baada ya mwezi mmoja, usiongeze tena vitu vikavu katika rundo la kwanza. Endelea kugeuza na kuongeza maji, na mboji au mbolea yako ya asili itakuwa tayari ndani ya miezi 3. Ukiwa na majazi mengine makavu zaidi, weka kwenye sehemu ya pili na fuata hatua hizo hizo. Ni muhimu kuacha kuongeza vitu vikavu baada ya mwezi mmoja ili usitatize hatua ya kuoza. Kumbuka, kutengeneza mboji au mbolea asili, changanya mabaki ya shambani, mkojo na samadi kutoka kwa ng'ombe. Ongeza vitu vya kikaboni kama vile mabaki ya jikoni. Majivu kutoka kwenye jiko ni mazuri pia. Geuza kila wiki ukiongeza maji kidogo kidogo, na ndani ya miezi 3 mbolea iko tayari kwa matumizi. Kwa kawaida, ekari moja ya shamba inahitaji takriban tani 2 za mbolea hii asili. Angalia kipimo cha udongo wako kujua unahitaji kiasi gani. Wakulima, kumbukeni, kutengeneza mboji yako mwenyewe ni njia ya kijanja ya kilimo. Inaongeza virutubisho bila gharama katika udongo wako. Kusanya mabaki yote kutoka jikoni kwako, mkojo na kinyesi cha ng'ombe wako na majani mapana kutoka shambani kwako. Mboji au compost pia husaidia kuweka maji katika udongo.
Lakini hata unavyoweka mboji au mbolea asili katika udongo wako, unahitaji kulinda hivi virutubisho. Utafanyaje? Usiondoke.
Tuonane baada ya mapumziko.
Karibu tena katika Shamba Shape Up. Tunajifunza yote yanayohusu kuboresha udongo wako. Lakini kabla ya kuendelea, hebu tuangalie hali ya hewa ya wiki hii.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Leo tunaenda kuangazia utabiri mwingine wa msimu wa Kenya kwa ajili ya mvua za muda mrefu za Machi hadi Mei. Tunatarajia mvua nyingi kuliko kawaida katika maeneo mengi ya Kenya ikilinganishwa na miaka iliyopita. Wakati wa kutoa utabiri wa aina hii, wataalam huangalia kiasi cha mvua tulichokuwa tunapata katika miaka ya nyuma. Kisha wanatabiri kama msimu unaokuja utakuwa na mvua zaidi, kidogo au kiasi kile kile cha mvua kama ilivyokuwa katika miaka iliyopita kwa kila kanda. Kutegemea na aina ya zao, mahindi yanahitaji kati ya milimita 450 hadi milimita 800 za mvua ili kukua vizuri. Maharage na kabeji zinahitaji milimita 300 hadi 500 za mvua. Mtama unahitaji milimita 200 hadi 500 za mvua. Viazi vinahitaji milimita 850 hadi 1400 za mvua. Nyasi ya brachiaria inahitaji milimita 1000 za mvua. Kaunti za kaskazini magharibi ikijumuisha Turkana na Samburu zinaweza kupata mvua kuzidi kiwango cha kawaida itakayonyesha mwishoni wa mwezi wa Machi hadi mwisho wa mwezi wa Aprili. Jumla ya mvua itakayopatikana hapa itakuwa zaidi ya milimita 160. Maeneo ya kaskazini mashariki yanatarajia kupata mvua zaidi ya milimita 160. Hii inajumuisha Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo na Garissa. Kama uko maeneo haya, ni wazo nzuri kupanda nyasi ya asili kama vile African Foxtail na Masai Love katika maeneo wazi ya malisho. Namna hii, mifugo wako watakuwa na lishe ya kutosha katika msimu unaokuja wa ukame.
Kaunti za kaskazini mashariki zikijumuisha Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta na Kajiado zinaweza kuwa na mvua zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mvua zinanyesha kati ya mwisho wa mwezi wa tatu hadi katikati wa mwezi wa tano au Mei. Jumla ya mvua itakuwa zaidi ya milimita 200. Mkulima, karabati miundombinu inayohifadhi hali ya udongo wako kama vile matuta ili iweze kushikilia maji zaidi katika udongo na kuhakikisha udongo wako hausombwi kiurahisi. Kaunti za Pwani zitapata viwango vya kawaida vya mvua itakayonyesha mwishoni wa mwezi wa Machi hadi Juni. Hii inajumuisha kaunti za Lamu, Tana River, Kilifi, Mombasa na Kwale. Jumla ya mvua inayotarajiwa hapa katika msimu huu ni milimita 250. Sasa ndio wakati wa kupanda mazao yako katika hizi kaunti ili kuhakikisha unatumia vyema maji ya mvua. Katikati mwa Kenya kutapata viwango vya juu vya mvua itakayonyesha msimu mzima kufikia zaidi ya milimita 400. Mvua hapa zitakuwa zaidi kuliko miaka ya nyuma. Hii itanyesha Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a na Meru, Tharaka Nithi, Embu vile vile Nairobi na Kiambu. Bonde la Ufa ikijumuisha Pokot Magharibi, Uasin Gishu, Nandi, Kericho, Baringo, Elgeyo Marakwet, Bomet, Nakuru na Narok pia zitapata mvua kubwa kuliko kawaida katika msimu huu. Mkulima, fanya kipimo cha udongo, pata mbolea ya kiwandani iliyopendekezwa na mbegu zilizoidhinishwa, kwani sasa ndio muda wa kupanda. Magharibi na Nyanza, mvua iliyoanza mwezi wa Februari itaendelea msimu wote na inatarajiwa kuzidi wastani. Jumla ya mvua hapa ni takriban milimita 750. Hii mvua itanyesha katika maeneo ya Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Siaya, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori. Mkulima, kama tayari ushapanda mazao yako, hakikisha unakagua shamba lako mara kwa mara kwa ajili ya wadudu na magonjwa na uwadhibiti haraka iwezekanavyo. Kama ungependa kupata taarifa zaidi na utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Moja ya vitu muhimu kwa mkulima ni udongo wenye afya.
Tumejifunza yote yanayohusu kupima udongo na jinsi ya kutengeneza mboji ya kiwango bora.
Ni muda wa kwenda Zambia na kujiunga na Kachenana na timu yake ili kujifunza yote yanayohusu ulimaji kidogo, mtindo wa Kizambia.
Ninaenda kujua zaidi kuhusu ukuzaji wa njugu na ni kwa nini ni chaguo kwa wakulima wetu wa Zambia. Twende tukutane na mtaalamu wetu. Huyu ni Luka Lungu kutoka Kamako na atazingatia utayarishaji wa ardhi. Kabla kuzungumzia shamba lako, ningependa kujua kuna faida gani katika upanzi wa njugu?
Kwa asilia yake, njugu ina uwezo wa kurudisha nitrojeni ardhini, ikiwepo katika familia ya mikunde au legumes. Jambo la pili ni chanzo cha mapato, na jambo la mwisho, njugu ni rahisi kupanda.
Naam, Bwana Chirwa, umekuwa ukifanya ukuzaji wa njugu kwa muda sasa. Ukikadiria wekezo lako ulipopanda, ulipata mavuno yepi?
Mbegu ilikuwa kilo 50. Magunia 15 bila maganda na 30 yenye maganda.
Bwana Luka, je, tueleze, mazao hayo ni mazuri au tunaweza kuvuna zaidi?
Tuseme mavuno mazuri sana. Ili aweze kupata mavuno bora, cha msingi anachopaswa kuzingatia ni utayarishaji wa shamba vizuri.
Na sasa anapaswa kuanza kutayarisha shamba lake wakati gani?
Punde tu anapovuna mahindi yake, anaweza anza kutayarisha shamba lake.
Sasa wacha tuone jinsi ya kuitayarisha shamba. Wakulima wengine wako hapa kutusaidia. Mikono mingi hurahisisha kazi.
Nitahitaji vigingi, tepu ya kupima na kamba.
Haya basi, twende.
Asante sana. Kamba yetu tayari imefungwa kwenye kigingi.
Tumia kamba kuhakikisha kuwa umepanda katika mstari ulionyooka. Hii inafanya upaliliaji kuwa rahisi na kutoguswa kwa mchanga wa katikati.
Asante sana. Naam, kwa vile ni kituo cha kwanza, tutaweka alama.
Shimo letu linapasa kuwa na kina cha sentimita 15.
Hapa kando tu. Naam, hii ni rahisi.
Shimo letu linapasa kuwa na kina cha sentimita 15. Na mbona iwe hivyo? Kwa sababu kufikia sentimita 7 hadi 8 kuna safu ya ardhi ngumu. Usipoivunja, hata maji yawe ya kutosha, mimea yako haitapata maji ya kutosha wakati wa ukame.
Sasa tutajuaje kwamba shimo hili ni sentimita 15?
Ni rahisi. Ingiza mkono kwenye shimo. Ikifika hapa inamaanisha ni sentimita 15.
Ukimaliza mshororo wa kwanza, songeza kamba sentimita 45 na uchimbe mashimo yaliyobakia.
Ndiyo, sasa tumemaliza kuchimba mashimo.
Ndiyo, sasa tunaenda kwa hatua ya pili ambayo ni kuilisha ardhi kwa majani ya gliricidia. Tutatumia majani tu.
Tunachukua tu matawi.
Vyema kabisa.
Unapoweka majani ya gliricidia unahitaji kuweka kwa ukamilifu. Nitaweka hivi.
Okay.
Baada ya kuweka majani yetu ya gliricidia, tutarudisha mchanga. Tunachotaka hapa ni madini yote ya nitrogen, potassium na phosphorus yaliyoko kwenye matawi haya yaweze kuingia ardhini, kwa sababu tusipoyafunika madini yote yatapotea.
It means you lose all the nutrients that are.
Tunapofanya hivi inamaanisha kuwa tumemaliza. Sasa naweza kwenda nilale hadi mvua ije. Ila majani haya lazima yawekwe wiki 3 hadi mwezi mmoja kabla ya kupanda.
Inakuokolea fedha, sivyo? Yote haya mazuri, lakini wacha tuelezee kwa kina. Acha tufafanue. Kwa kuchimba shimo unapopanda, Stanwell atahifadhi unyevunyevu ardhini, ambayo ni muhimu haswa kama mvua ya kutosha itakosekana. Aha, kama ulivyoona, utayarishaji wa shamba itakuokolea muda, fedha na haina kazi nyingi. Pia itatunza shamba lako. Sasa kwa vile tuna muda zaidi, tunaweza bugia munkoyo.
Kweli kabisa.
Sawa, tuonane.
Wakati timu yetu ya Zambia inafurahia munkoyo, uji wa mahindi uliochachishwa, hebu turudi nyumbani na kuona njia nyingine ya kuandaa shamba letu kwa ajili ya kupanda, wakati huo huo tukilinda virutubisho katika udongo.
Kwa ajili ya haya, hebu tuende kwenye shamba la Karo huko Makueni.
Haya basi, Bwana Eric, hebu tuelezee kilimo hifadhi ni nini?
Kilimo hifadhi ni aina ya kilimo ambayo inategemea nguzo tatu za msingi. Nguzo ya kwanza ni kutokusumbua mchanga. Nguzo ya pili ni kulima mazao ukibadilisha, na nguzo ya tatu ni kuacha masalia shambani. Yes.
Na leo tunaenda kulenga kwa makini kwenye kanuni ya kwanza ya kutosumbua udongo kupita kiasi.
Kusema kutosumbua udongo wa shamba unamaanishaje?
Inamaanisha tutafungua udongo mahali tutaweka mbegu zetu, mbolea na maji mahali atakapoingia kwa mimea. Jinsi ziko tatu za kutekeleza haya. Ya kwanza ni ya kutumia tinga, the tractors, kwa ajili ya wakulima wale wakubwa sana. Na kuna ya pili ambayo ni ya mkono kwa wale wakulima wenye mashamba madogo madogo. Na kuna mbinu ya tatu ya kutumia ripa ya ng'ombe.
Karo, wewe katika shamba lako unatumia jinsi gani?
Mimi huwa natumia disc plow.
Ambayo ndio tunapiga marufuku kabisa. Tunawaletea mbinu mpya ya kutumia ripa.
Basi twende tukawaone.
Twende tukawaone hapo.
Haya, twende, twende.
Kwa vile Karo anatumia jembe la kukokotwa na ng'ombe hapo awali, tunapendekeza jembe la kuchana au kichimbi. Na Eric amekuja na moja kwa ajili ya kutuonyesha. Anaenda kuilinganisha na jembe kisahani ambalo Karo amekuwa akitumia.
Sasa huu ndio ule mlao ambao unatumia.
Ndio hii.
Bwana Eric, kutumia mlao huu wa kisahani ni mzuri?
Yes. Kitu cha kwanza, hatapata ule urefu unaotakikana, kwa sababu inatakana shamba ilimwe at least 15 to 20 centimeters deep. Hii haiwezi kuachieve hata 3-4 centimeters. Number 2, inafanya kugeuza mchanga. Na sisi tunasema tufanye minimum soil disturbance. Hii inafanya usisumbue udongo sana.
Usisumbue udongo. Lakini sasa inasumbua.
Hii inasumbua kabisa. Unasikia? Alafu na namba 3 inatusaidia, inachangia kutengeneza hiyo Hiyo cement inaitwa hardpan.
Udongo mgumu uko takriban sentimita 15 chini ya ardhi. Unatokana na kulima ardhi mara kwa mara na kufanya udongo kuwa mgumu. Hii inatengeneza kizuizi kwa mizizi ya mimea.
Haya basi, unapendekeza nini?
Tunapendekeza mkulima atumie ripa. Hii ndio ripa tunayoiongelea.
Aha.
Hapa unaona kuna hii sehemu tunaita point. Haya ni mabawa yake za kusaidia kufungua ule mchanga wakati unapopasua hiyo line.
Mchanga.
Hapa tuna ile gurudumu inatusaidia kupata undani ule tutakaoenda. Hii kalamu ni 15 centimeters ama inchi 6.
Okay.
Sasa ukipima hapa unakuta iko zaidi ya sentimita 15. Ina maana tumesha achieve ile depth ya kuvunja ile break, ile hard pan tunaiongelea. Kwa hivyo hapo tuko sawa.
Jembe la kuchana au kichimbi linaweza kulima ndani ya udongo zaidi kulinganisha na jembe kisahani la kulima na kuvunja safu ya udongo mgumu, kuruhusu mizizi ya mimea kufikia unyevu na virutubisho ndani ya udongo. Josephat, mfanyikazi mwenzake Eric na wazazi wa Caro, John na Stella wanaenda kutuonyesha kwa vitendo. Na tumeona sio tu jembe lake ndiyo bora, hata na kikokota pia au yoke. Tofauti na kikokota cha kawaida kinachotumika na jembe la kisahani, hiki kimetengenezwa hususan kuweka ng'ombe nafasi na umbali sawa ili iwe rahisi kupanda katika mistari yenye nafasi sawa.
Tunataka udongo tu ufungue pale mahali utaweka mbegu na mbolea zako.
Aha.
Exactly.
Katika eneo hili mistari inapaswa kuwa sentimita 90 kiumbali.
Unaona kazi Karo?
Iko sawa.
Kazi mzuri. Ng'ombe wamefanya kazi.
Ni mzuri sana.
Sasa Karo, hebu niambie, kipande kama hiki cha shamba lako ungetumia muda gani kulima?
Masaa 2 mpaka masaa 3.
Na kwa sasa Bwana Eric utatumia muda gani?
Ndani ya nusu saa hii tutakuwa tumemaliza.
Aha.
Exactly. Faida nyingine ni kwamba mvua ikinyesha, haya maji yote yako hapa kwa shamba yote yataingia hapo. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, mbolea yote itakuwa iko sehemu mahali mimea imewekwa. Sio kama vile wakulima wengine wanafanya, wanasambaza mbolea kila mahali na ingine inaenda na kwekwe. 75% ni kwekwe inakula kwa shamba. Lakini hapo mbolea itakuwa imeenda kwa mmea. Kwa hivyo ina maana kuwa mimea yake itakuwa ina uhakika wa kupata kila kitu.
Wakulima, hizi ni baadhi ya dondoo za kufuata ili kuhakikisha udongo wako una afya. Kumbuka, kuboresha na kulinda udongo wako kitakusaidia kupata mavuno mengi. Hii inamaanisha pesa zaidi kwako wewe mkulima.
Ungana nasi wiki ijayo katika kipindi kingine cha Shamba Shape Up.